Taarifa kuu halisi na sahihi.
Na mtazamaji, shikamoo, marahaba kutoka kwetu hapa kwenye makao makuu ya runinga ya Look Up TV. Jina langu ni Fiona Kenga. Kuna mengi ambayo tumeweza kuandalia siku ya leo kutoka kaunti zote 47. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at Lookuptv. Tuma jina lako, arafa yako, unatutazama kutoka wapi? Mtazamaji wetu, tutakuwa tunaisoma arafa yako kadri tunapoendelea kukupatia taarifa hizi. Lakini kabla tuja kutaarifu taarifa, mtazamaji wetu, wacha mwanzo tupate vipasho.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Na kwenye vidokezo, Rais William Ruto ahoji kuwa sharti wafanyikazi wa umma walipwe kulingana na kazi yao, huku akisisitiza kusawazisha mishahara.
Wananchi wameteseka, mimea yao imeharibiwa, mashamba yao yameharibiwa, na hakuna hatua ambayo serikali inachukua.
Kwingineko, wenyeji wa eneo la Ganze walalamikia kusumbuliwa na wanyamapori. Gharama ya maisha kupanda ni hoja kuu kwa Wakenya kulingana na kura ya maoni ya shirika la utafiti la TIFA.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Naam, karibu mtazamaji, tukutaarifu yaliyojiri. Rais William Ruto ameendelea kusisitiza kuwa nyongeza ya mishahara kwa wafanyikazi wa umma haitopewa kipaumbele licha ya tume ya mishahara SRC kudai kuwa itaendelea na mpango wa kuwapa wafanyikazi wa umma akiwemo Rais William Ruto na naibu wake nyongeza ya mishahara. Ruto vilevile amedai kuwa sharti kuwe na usawazishaji wa mishahara baina ya wanaolipwa mishahara ya juu na wale wanaolipwa mishahara ya chini. Ruto alisema haya wakati wa kuapishwa kwa makatibu wapya Salome Wairimu na Anne Njoki katika ikulu ya Nairobi.
Make sure that we take the country towards the balance between development resources and resources spent on wages and salaries, and to ensure that every public servant is held to account and is remunerated on the basis of their performance. I am sure that you have the requisite understanding under the guidance of the Prime Cabinet Secretary. We are already engaged in that process, and the consultations are already ongoing between government departments and agencies to make sure that we bring a whole of government approach, especially on matters to do with salaries and wages. I will also be looking forward to and expecting from your department a digitization process of all our payrolls and ensuring that our human resource, we can account for who they are, what they do, what they earn, and whether it's commensurate with the performance that is in every state department. I will also be expecting out of the State Department that we harmonize the pay and salaries of all public servants, and we progressively move towards ensuring that there is fairness and there is balance between those paid the least and those paid the most. You will get to know that the analysis that has been done on the productivity of the Kenyan public service doesn't sit very well with the rest of the globe. And therefore, the State Department that we established at the Prime Cabinet Secretary's office is such that government can address itself to the issues of productivity and to the balance between salaries, wages on one end, and development resources on the other end.
Na mtazamaji, tukiachana na Nairobi tukielekea kaunti ya Kilifi ni kuwa wakazi wa kaunti ndogo ya Ganze kaunti hiyo wametishia kuwaua ndovu ambao wamekuwa wakiharibu mazao yao. Wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo Kenneth Kazungu, wakazi hao wamelalamikia kuwa wamevumilia kwa muda mrefu sasa, lakini hawawezi kuvumilia tena. Hata hivyo, waziri wa utumishi wa umma Aisha Jumwa ameahidi kufuatilia suala hilo na kuwafidia wakazi hao ili waweze kusaidika.
Tumejaribu kama viongozi kusukuma KWS na hao pia wamejaribu, lakini ni kama ambao wameshindwa, kwa sababu waliongeza hata idadi ya game rangers hapa Bamba, wakaleta gari ya kufanya patrols, wakaleta ndege, lakini kufikia saa hii bado ndovu hawajaenda.
Nimesikiza hapa viongozi, Mheshimiwa Mung'aro, Mheshimiwa Tungule, Mheshimiwa wetu MCA wameongea na wote walikuwa na lalama za kwamba ndovu wana shida na wametuhangaisha. Nimejaribu kupigia waziri sikumpata, lakini nimepigia DG wa KWS na nikamwambia kama ako na habari na ni mipango gani iliyoko. Amesema kwa sasa kuna ndovu 400 kutoka Tsavo ambao walivunja na kutoka na wakakuja sehemu hizi za Kilifi. Na kile kitu ambacho kiko ni kwamba wanashughulikia hilo swala, lakini mimi nataka niseme, amesema kutakuwa na malipo ya wale ambao wameathirika.
Shirika la utafiti TIFA limeelezea kuwa gharama ya juu ya maisha hasa bei ya bidhaa ndiyo suala tata miongoni mwa Wakenya. Kwenye utafiti wao, shirika hilo linasisitiza kuwa Wakenya wengi wameshindwa kumudu hata mlo mmoja.
Purpose of this budget, the first budget under the Ruto administration. And we read out four choices: to raise revenue, reduce the debt, pay for government operations. Government is in a kind of a hole at the moment. It made, and both sides, both the Ruto and Raila campaigns made very, very extravagant comments during the, or promises during the campaigns. And I was telling my friends before the election, the last thing I would want to happen to me is to be a presidential candidate in this election and win, because the expectations were so high across the political divide. And you can see that's exactly what's been happening. The government's been under a lot of pressure. Luckily, as we said at the beginning, before we started, the government has not even finished 1 year in office. It's got more than 4 years before it's going to have to face the judgment of the voters again. So if its policies are going to, zaa matunda the way they are advertising, they'll be in a very good position for re-election. As I was saying, there's been a kind of a change, if I understand, in the messaging from the government about the relationship between contributing and getting the house. People expect to have to pay this? Do they expect that those who pay, whoever pays, will actually get a house? Changed, and even from the president, where he said, everybody is contributing so that people who don't have a house or don't want a house, who can't afford a house on the private market, will be able to get one. It should be a form of patriotic donation in a way, just like taxes are. We pay taxes, we get services, but people who are earning a lot of money and don't use government medical services or send their kids to universities overseas and pay for all of that. Two-thirds support it, 69%. Sorry, a quarter. Only a quarter support it. Two-thirds oppose it. Beg my pardon. Even among people who are pro-government, more people oppose the program than support it. Only 40% say they do, 54% say they're against it.
Wanafunzi wa shule ya msingi ya Kimilili kaunti ya Bungoma sasa wanatabasamu baada ya mbunge wa eneo hilo Didmus Barasa kuwajengea madarasa yaliyogharimu shilingi milioni 10 ambayo yataweza kuwastiri wanafunzi hao. Vilevile Barasa amefungua rasmi kituo cha mawasiliano ya teknolojia pamoja na maktaba itakayowezesha wanafunzi hao kufanya utafiti.
Basi.
Ghorofa hii ya darasa 8 ambayo tunafungua siku ya leo. Leo pia kwa hii mradi ambayo tumemaliza hii, naongeza shilingi milioni 8 hii madarasa mzee ya zamani na hii ingine mpaka ifanane na hii. Na pia hii madarasa yote, hii ni shule ya town. Tutaweka tiles kwa kila darasa, hata ghorofa hii kuwemo, na hapa tuweke kabro ndio tuchukue na matope kwa shule ya town.
Hatutaki matope.
Hata ile ya Kimilili RC Girls ya wasichana vile vile pia nimeweka hapo shilingi milioni 8. Pia madarasa ile ya zamani irekebishwe kuwe mpya ifanane ile ghorofa ambayo nilijenga hapo. Mahali ambapo library ya saa hii ilikuwa inakaa, kuanzia hii wiki watahama waende kwa library mpya ambayo nimejenga, na hiyo mahali library ya zamani ilikuwa inakaa tutaanza kujenga hapo Huduma Center. Mimi nimeongea na county government.
Na mtazamaji, dakika 11 zimepita tangu saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Ni wakati ambapo tutakuwa tunachukua mapumziko kiduchu. Kumbuka unaweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube. Vile vile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia Signet Go TV na Star Times. Kwa sasa wacha nimeze mate kidogo kabla ya kurejea na taarifa zaidi.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
KM Lookup Media, the holding company for Muthingi and Lookuptv, proudly presents the Mount Kenya Region Roadshow. It's time to mark your calendars because
from the 4th to the 8th of July,
we are bringing the excitement to Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua, and Nakuru counties. Are you ready to be a part of an electrifying TV roadshow? Join us as we embark on a thrilling journey through the magnificent Mount Kenya region. Lookuptv and Muthingi TV are hitting the road. We are coming straight to your towns. But that's not all. We are not just bringing you TV. We are bringing you an unforgettable experience. Enjoy your favorite comedians like Njoro wa Ukulima ni Mali, Marafiki, among others, live performances, and get a chance to meet your favorite TV personalities right in your own town. To our sponsors and partners, book your slot for the greatest brand experience and conversions. To book this fast-moving opportunity, call 0110 430 158 or email sales@lookuptv.co.ke. Get ready to be swept off your feet as we bring the magic of television to your doorstep. Let the TV adventure begin.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Lookuptv and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Kuu halisi na sahihi.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukutaarifu. Waendeshaji bodaboda kutoka Mwea, kaunti ya Embu, wameanzisha mpango wa kuwatambua bodaboda ambao wanatumia beji za utambulisho katika azma ya kuimarisha usalama wa wateja wao. Mradi huo uliofadhiliwa na mwakilishi wa wanawake Pamela Njeru utaona wahudumu wote walio chini ya vyama vilivyosajiliwa wakiwa na nambari za kipekee za utambulisho kwenye beji zao.
Na bodaboda, amjambo. Mimi yangu nashukuru sana.
Imeandikwa na hata wale hawajaandika tunaendelea hiyo nini ya kuandika. Sasa ulipata tukiwa na ile fikira ya tukue pia na hiyo kitambulisho. Tumetengeneza 450 IDs. Tumebakisha wana bodaboda 200. Hiyo ni wadi mzima. Tumebakisha 200. Na tuliona ni vizuri sote tukue kila mtu na namba yake, ili sababu hiyo inatusaidia kupunguza insecurity. Hiyo inatuleta pamoja, tunakuwa united, na pia tukiwa pamoja inatuwezesha kuendeleza vikundi zetu through sharing of ideas. Villages based in village, alafu baadaye tukaunganisha pamoja, tukaweka kwa one register na tukawapea unique number. Kama mimi ni number 11 bond, na hakuna mwingine. Kama kuna mwingine hiyo ni bonoko. Number 11 ni mimi.
Sheria, kwa sababu sheria lazima ifuatwe. Kwa hivyo msione ni kama wanawasumbua ama wanataka kitu kidogo ama kitu kikubwa. Unajua, usipofuata maagizo yale ambayo imewekwa na serikali, utaona ni kama tu wanataka kitu kidogo, na si kitu kidogo wanataka, wanataka uzingatie, kwa sababu ukizingatia hamtasumbuana. Wacha nikupatie 50 bob ndio uniachilie. Atakuwa na kushika, unamwambia si niko na kila stakabadhi, anakuondokea na wewe unaenda zako. Kwa hivyo tufanye kazi iwe rahisi kwa serikali pia na kwa nyinyi.
Hiyo namba tuliweka sababu ukibeba mtu umuumize na ukimbie, akisoma hiyo namba yako hapo nyuma, hiyo namba yako iko kwa polisi, iko makutano, itakuwa easy kukamata wewe. Kwa hivyo kama ni wewe na wa secretary wa BAK na hauna hiyo namba, tafadhali ondoka mapema. Hatuwezi kuharibiwa majina.
Mjane wa miaka 70 kutoka kaunti ama eneo bunge la Mua, kaunti ya Machakos, analilia haki baada ya sehemu ya shamba lake la ekari 6 kunyakuliwa na afisa mkuu katika serikali ya kaunti hiyo. Waziri wa ardhi katika kaunti hiyo Philip Kalonzo, anayedaiwa kunyakua shamba hilo, alisema kuwa mgogoro huo ulitatuliwa kwa njia ya amani na chifu wa eneo hilo.
Mimi ni mtu ambaye iko na miaka 70 na Kilonzo aliniambia akatanyang'anya na nilikuwa rafiki naye. Na ni safari mbili. Nikimuuliza unafanya nini kwa shamba yangu, nitakunyang'anya alafu nikuwe rafiki yako. Nitafanya nini ati alikuwa anataka kuninunulia lakini nikakataa, ndio ananinyang'anya. Na shamba yangu iko na title deed. Na mimi sina mtu ya kunichukulia. Anasema ni wa Wavinya na hakuna pale naweza kumpeleka. Sini anakotokea pale chini. Na niko na miaka 40, nini 40 kama niko hapa. Na huyu alinunua juzi, hajanunua zamani. Ndio anasema ni wa Wavinya na atachukua.
Huyu waziri anajiita Waziri Kilonzo akasema sasa kuna kichaka yake iko pande hii ya huyu mama, na hakufuata sheria ama hakufuata chenye kilikuwa anatakikana. Kama ni beacons za kitambo, yeye alileta surveyor, private surveyor, akapima kichaka na akaanza kusema hiyo kichaka iko kwa huyu mama ni yake. Sasa sisi tumeshangaa sasa the rights sasa ni sasa hii amekuwa waziri ndio anafanya hizi mambo, na wakati sasa ameuziwa juzi tu hii kichaka. Sasa huyu mama alinunua hii kichaka around 30 years. Nunua hii kichaka around 30 years. Sasa hii amekuwa waziri ndio sasa ameanza kusumbua huyu mama. Na huyu mama alinunua hii kichaka kitambo sana. So tunashangaa ni nini inaendelea hapa. Juu sasa sisi hakuna kitu tumemuuzia. Sasa tunauliza haki iko wapi sasa? Saa hii juu amekuwa waziri, haki iko wapi? Sasa saa hii amekuwa waziri ndio ananyang'anya watu vichaka. Sasa tunauliza hivyo. Juu sasa wakati hakuwa waziri hii mambo hakuwa nayo.
Sasa serikali na Wavinya huyo na kwa sababu mimi sijui Wavinya, sima kuja manichukulia shamba yangu.
Na kwenye spoti, mkufunzi wa KCB Zedekiah Zico Otieno anatarajiwa kuondoka katika timu hiyo baada ya mkataba wake na wanabeki kutamatika mwishoni mwa msimu huu. Zico ametumikia KCB kwa msimu minne na hana nia ya kuongeza kandarasi na timu hiyo. Mkufunzi huyo mwenye umri wa miaka 54 amewahi kuitumikia pia timu ya taifa ya soka Harambeestars. Mwanabondia maarufu nchini Daniel Wanyonyi ananuia kulipisha kisasi dhidi ya mwanabondia kutoka Tanzania Karim Mtukazi Mandonga. Mchezo huo umeratibiwa kufanyika tarehe 22 mwezi huu. Aidha, Wanyonyi alipoteza mchuano dhidi ya Mandonga Januari mwaka huu. Mchuano ulisakata katika jumba la mikutano la KICC.
Kulingana na hii biashara ya ndondi, mimi ni professional na naelewa, nasikia mwili sahi iko katika form, ile rust ilikuwa imeisha, na nikiangalia ile pigano nikicheza na Mganda ilikuwa sawa. Hiyo ni kuonesha nimepick, rust imeisha. Uliona hatukupita hata sekunde 30, nadhani ilikuwa sekunde 38 pale Kasarani. Mpinzani wangu ule wa UG nilimchukua haraka sana. Hiyo ni kuonesha Wanyonyi nimerudi katika form na nimemaliza ile mambo ya rust na niko tayari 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 kwenda kuchukua hiyo ushindi pale Sarit Centre. Kulingana na maandalizi ya hii mchezo wa marudiano baina ya Mandonga na mimi, mazoezi iko sawa na niko tayari kwa hiyo pigano. Hata ukiangalia sahii hapa tuko gym, na hii ndio gym yangu, hii ni ring. Maandalizi iko sawa, hata ukiniangalia niko katika shape na niko tayari kwa hilo pigano tarehe 22 pale Sarit Centre. Na naambia mashabiki wangu wote wakuje kwa wingi, na ushindi ni wetu, na nawaahidi ni KO. Round hii ni KO, hakuna mambo na points, juu tukileta mambo na points ataleta excuse, na excuse ndio hatutaki.
Na mtazamaji, tumefika tamati ya taarifa zetu mchana wa leo. Jina langu ni Fiona Kenga. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Kwa sasa nitakuacha uendelee kutazama vipindi vilivyosalia na